Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Tuko jijini Nairobi na tulikuwa katika conference ya vijana ambayo imeandaliwa hapa jijini Nairobi kwa muda wa siku mbili, na leo ndio hitimisho la conference hiyo. Lakini leo hitimisho la conference hiyo imehitimishwa kiaina yake ya pekee kabisa. Mashehe vijana, naweza kusema wenye wafuasi wengi East and Central Africa na dunia kwa ujumla, Sheikh Nurdin Kishki na Sheikh Yusuf Abdi leo walionyesha njia ya kivingine ambayo haijazoeleka. Njia hiyo ni ile njia ya kutoa angalau aya moja au hadithi moja, kisha mmoja akawa anasoma aya kisha mwingine anatafsiri,
Na nataka ndugu yangu Sheikh Nurdin Kishki atusomee baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Suratu Nuh alayhi salam. Yaqulu Allah ala lisani Nuh alayhi salam, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Allah irejelee tena Sheikh mara ya pili.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Hasbuk. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Asema Nuh, niliambia wale jamaa zangu, istaghfiru rabbakum, muombeeni Mola wenu msamaha, ombeni msamaha kwa Mola wenu. Kisha akataja sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, innahu kana, sio ghafur, ghaffara, mwingi wa kusamehe, mwingi wa kusamehe.
غفارا.
Na wanazuoni wanasema kabla ya faida zote, kwa kuwa Mungu ni mwingi wa kusamehe na humsamehe mwenye kusamehe, tayari Mungu anawasamehe. Mara baada
ambalo lilipelekea ukumbi mzima kuangusha kilio baada ya aya ambayo waliichagua. Labda nianze na Sheikh Yusuf Abdi. Kwanza fikra hii Sheikh Yusuf Abdi, mmeitoa wapi fikra hii?
Shukran jazilan. Kwanza tutoa shukurani za dhati kwa waandalizi wa conference hii na kuweza kutuchagua mimi na Sheikh Nurdin Kishki na wenzetu wengine kuwa ni miongoni mwa wale tuliobahatika kuhudhuria kongamano hili ambalo kwa hakika twalihisi kuwa limeweza kufaulu pakubwa sana, na jumla yote tuliyozungumza na baramiji ilivyokwenda, baramiji zote, sehemu ya mwisho au kipindi cha mwisho kiliweza kuwa tofauti kidogo. Swali yako mzuri kwamba mulianzaje kuifikiria. Kwa hakika kwanza ni ile kuwa alhamdulillah sisi hatukufunga akili zetu katika da'wa juu ya wasail fulani, bali sisi twajua twaishi katika ulimwengu huu wa mabadiliko, ulimwengu huu wa vijana, ulimwengu wa social media. Basi akili zilianza kufikiria kwamba tutafute mbinu ambayo itakuwa ni mbinu muwafaka ambayo itaweza kuleta athari zaidi, na pia tunaweza kusema tumeishuhudia mbinu hii ikifanywa na vijana wawili ambao pengine mmoja jina lake silikumbuki, labda Fahad na mwingine Mansur. Naam. Nimepata mimi kufuatwa sana na vijana wengi, shekhe, kwa nini hii barnamij hamuifanyi kama vile wanavyofanya hawa vijana wawili? Ina athari kubwa, muifanye viwanja vya mpira, muifanye mabarabarani. Kwa hakika niliitikia mimi kwamba na nikaona kwamba ni fikra mzuri na yahitajika, yani barnamiji ya kisampuli hii au kiaina hii ifanyike, lakini labda nilikuwa najiuliza nifanye na nani, mtu gani ambaye tunaweza kuchukuana tufanye kwa pamoja. Hadi kufikiria jana Yani kufikia jana bwana ndugu yetu hapa Masawe kuja kunigusia hii fikra, bwana, kwa nini wewe na Sheikh Nuruddin Kishki hamuifanyi hii fikra? Bas hakika wallahi hatukuwa na maandalizi, wallahi Mwenyezi Mungu ndiye shahidi, hatukuwa na maandalizi yale kwamba tunataka kuifanya hivi na hivi. Ilikuwa ni masala ya kuambiana tu, hebu tushike hizi aya fulani tuanze kama kujaribu. Tukijua tufeli tusifeli tumefaulu, yani kivyovyote tumefaulu, sababu hii ni da'wa. Lakini hatukutarajia kwamba inaweza kutokea kwa namna ile na ikaweza kuathiri watu, hatimaye producer wetu pia shindwa kustahimili anguke na makamera yake. Lakini alhamdulillah ilifaulu vizuri zaidi kwa mtazamo wangu, na imenipa moyo zaidi kuweza kufanya, na hata mimi sitoridhika kuweza kufanya na yote mwingine isipokuwa Sheikh Nuruddin Kishki.
Labda kwa Sheikh Yusuf, swali la mwisho ambalo kwako wewe, labda nitarudi tena baada ya kwenda kwa Sheikh Kishki, lakini kwako narudi kwanza mara nyingine. Labda kwa kawaida tu, kwa kawaida vijana wengi wakiona hao mashehe wana the same age, wana age moja, wanalingania jambo moja, wanafanya kazi ya da'wa, yani mara nyingi huwa katika fikra za watu inakuwa huyu Simba huyu Yanga, yani huyu wanahisi kama mashehe hawawezi kukaa pamoja, hawawezi kufanya kazi pamoja. Hili unaweza kulizungumziaje?
Mimi nasema hiyo ni mbinu moja katika mbinu wanazozitumia maadui kutaka kugawanya umma. Maadui huwa hawachoki wao na hawalali jinsi ya kufikiria vipi tutaweza kugawanya umma. Sasa njia moja ni hii wanaoitumia, kwamba kufanywa kwamba baina ya mashekhe hakuna wema, ni uadui, hata mkiwaona wako pamoja. Yani mbinu kama hii ya kuweza kukaa pamoja mashekhe na kuweza kuzungumza, na hakika inawapa vijana furaha. Na nina imani kama utafanya interview waulize vijana mmoja wawili, yani mashekhe kule kusimama pamoja tu wakakumbatiana wakamkuana, ya inashinda hata muhadhara yote ikitolea inashinda. Yani athari yake kwa vijana huwa ni kubwa sana, na wanaona kweli hapa tunapata mfano mzuri, na hawa watakuwa ndio role model wetu na nini, vitu kama hivyo. Kwa hivyo hakika vijana wanaathirika sana kimtazamo wangu, na nataka kuambia mimi watazamaji, kasumba kama hizi zisikae kwenye akili zenu. Hakuna uadui baina ya mashaikh. Mashaikh alhamdulillah ni watu ambao wako pamoja na wanafanya da'wa. Japo mimi nasema ikiwa kasoro zipo haziwezi kukosekana, lakini ni jukumu la mashaikh wenyewe wamalize hizo problem, wala tusingoje watu ndio watumalizie. Na njia moja ni hii hapa
Inshallah. Mpenzi mtazamaji unayefuatilia kipindi hichi maalum kabisa ambapo tuko ndani ya jiji la Nairobi. Pembeni yangu tunaye Sheikh Nuruddin Kishki. Sheikh Nuruddin Kishki kama mnavyofahamu ni muhadhiri. Watu wa Dar es Salaam huwa wanapenda sana kumuita muhadhiri wa kimataifa. Hili jina kuna mtu maalum amempa jina hili kwamba ni muhadhiri wa kimataifa. Ana sababu za kumpa jina hilo. Labda Sheikh Nuruddin Kishki, katika fikra hii ya kufanya da'wa pamoja, leo mmeanza kufanya da'wa pamoja, unahisi fikra hii itakuwa ni endelevu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa hatuna budi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yote haya mazuri ambayo ametuafikisha. Lakini pia nikiingia moja kwa moja katika kujibu swali lako kwamba hii njia na hii style ambayo
kwenye Qur'ani kwamba madamu yuko kati yao wewe Muhammad hawezi kuadhibu hao, na madamu watu wataleta istighfar Mwenyezi Mungu hatawaadhibu. Tunataka kuona mfano wake yeye Muhammad, kaifa kana yastaghfir Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sheikh Yusuf, wajua kama Mtume Muhammad amesamehewa madhambi yake yote?
Ya Allah, qala Allah azza wa jalla, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar.
Leo Allah ametuwafikisha mimi na ndugu yangu Sheikh Yusuf Abdo tukaweza kuionyesha mbele ya umma wa Kiislamu katika holi hii ya Saali Sports Club ndani ya jiji hili la Nairobi. Ni mbinu ambayo tunategemea kuwa endelevu, kwa sababu da'wa katika kuifikisha kwake, yani asalib za da'wa, kuna uslub ya da'wa na kuna suluk ya da'wa.
Naam. Naam.
Sasa kuvumbua na kuleta njia yoyote ile ya kuifanya da'wa iendelee kusonga mbele ni jambo ambalo inatakikana.
Naam. Naam.
Wanawachuoni wakati wanazungumzia uslub Na suluk.
Naam.
Walikuwa nasema uslub ya da'wa ni tawqifia, lakini suluk ya da'wa sio tawqifia. Fa hii si njia mbaya, ni njia nzuri. Na wallahi niseme jambo moja ambalo Sheikh Yusuf hapa lilisema kule kwetu Tanzania, Dar es Salaam, mimi pia watu wengi walikuwa wakiniambia, akiwemo na wewe mwandishi wetu wa habari, na mimi nilikuwa napenda hii njia pia, kwa sababu lazima tuendane na ulimwengu. Khatibu nnasa ala hasabi uqulihim, zungumzeni na watu kadri akili zao zilivyo. Waislamu wa sasa na wanadamu wa sasa hawana time ya kusikiliza muhadhara wa saa moja, lakini wana time na wanapenda kusikiliza vitu vidogo vidogo vyenye mvuto kwao.
Naam.
Mimi pia nilikuwa najiuliza kwamba ni njia nzuri, lazima ufanye na mtu ambaye ni hodari, mtu ambaye ni mwelewa, mtu ambaye ni mjuzi, kwamba atakuja na mada yake, atakuja na maneno yake, atakuja na ibarati zake, ambapo yani kama vile mcheza mpira, wachezaji anakusogezea goli mpira mpaka golini, wewe unafunga.
Naam.
Sasa hii lazima uwe na khibra katika Qur'ani, uwe na khibra katika Sunna, yani katika hadithi za Mtume, na uwe na khibra katika da'wa. Leo bila sisi kutegemea, mimi na Sheikh Yusuf imeonekana tumeendana, na insha Allah niseme, nimwambie mtazamaji,
Naam.
tutaendelea kufanya kitu kama hichi mara kwa mara, mimi na Sheikh Yusuf. Sheikh Yusuf anasema hadhani kama anaweza kafanya na mtu mwingine zaidi ya mimi.
Naam.
Na mimi niseme kwamba sidhani kama kuna mtu anapendeza kufanya naye kitu kama hichi kama Sheikh Yusuf.
Labda Sheikh Kishki, kwa swali la uchokozi wanaita, unamwambiaje wanakutazama hivi sasa kwamba atashangaa, Kishki kafanya kazi na Yusuf, unamwambia nini?
Kuna kasumba imeenea kwa jamii kubwa kabisa ya Kiislamu. Kasumba hii niliwahi kumuuliza mzee mmoja, mtu mzima mwenye hikma, nikamwambia kwa nini vijana wetu Waislamu wengi leo wakiona mashekhe wawili maarufu, maduati wawili maarufu wakikaa pamoja, wakishare mawazo pamoja, wakishare da'wa pamoja, watu wanastuka.
Naam. Naam.
Imekwaje fulani na fulani kumbe wanajuana, fulani na fulani kumbe ni marafiki? Sasa anajiuliza kwa nini inakuwa hivi. Mzee yule akanijibu akasema, kwa sababu Waislamu wamezoea kwamba mashekhe huwa hawawezi kukaa pamoja. Lakini mimi nataka nikuthibitishie kwamba mazoea haya ni mazoea ambayo sio sahihi. Sisi ni ndugu, chama chetu ni kimoja.
Naam.
Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani.
Allah.
Mtume anasema hii ndio njia yangu, naita kwa Allah, nalingania kwa Allah kwa ilmu, kwa hikma, kwa uslubu ulio mzuri, kwa mawaidha yaliyo mazuri, kwa busara zilizo nzuri. Kisha akasema hii ni njia yangu mimi na atakayenifuata. Na bila shaka sisi maduati ni tumemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watazamaji, fikra hii muifute katika vichwa vyenu. Mashekhe ni kitu kimoja, maduati ni marafiki. Sheikh Yusuf mimi sijamjua leo wala jana, namjua siku nyingi na tunashirikiana vizuri katika da'wa. Hakuna Simba hapa, hakuna Yanga, wote sisi ni Waislamu, wote sisi letu ni moja, hadafu yetu ni moja, target yetu ni moja.
Hizbullah, ala inna Hizbullah
Naam.
Naam, kama unavyosikia maneno ya Sheikh Nuruddin Kishki, hapa hakuna Simba wala Yanga, wote ni chama kimoja, chama cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na chama hichi siku zote hakifeli, kinashinda.
humul
Labda nirudi kwako tena Sheikh Yusuf kwa mara nyingine. Mada, kwa nini mmechagua mada ya istighfar? Kwa nini?
Kwanza kabisa sisi kama umma, hasa ulimwengu tunaoishi, tunahitaji sana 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 istighfar. Kwa nini? Kwa sababu istighfar yenyewe ukiangalia ilivyokuja kwenye Qur'ani inakuja baada ya taa.
Naam.
Nataka unielewe vizuri hapa.
Naam.
Mwenyezi Mungu amezungumzia ayat kwenye Qur'ani, kisha ikathibitika kwamba watu watakiwa walete istighfar.
Naam.
Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir.
Naam. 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 Wastaghfir.
Yani ambiwa Mtume sallam, Itakapokuja nusra ya Mungu na fath na ukombozi, wakati Abdullah bin Abbas ambaye alikuwa ni muawwilul Quran, mufassirul Quran al-kabir, aliombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alitambua kwamba hii ni ajali ya Mtume sallam, kwamba kifo chake kimekurubia.
Naam. Naam. Naam.
Shafahamu? Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, e Muhammad, na ukaona watu wanaingia katika hii dini makundi na kwa makundi.
Naam.
Aliambiwa mambo mawili ayafanye, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Sasa angalia hapa, anaambiwa Mtume leta istighfar baada ya kazi kubwa aliyofanya, baada ya jihad, baada ya ilmu, baada ya kufundisha watu, baada ya mateso yote, baada ya kila kitu, anaambiwa.
Naam, Sheikh Yusuf.
Tayeb, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir.
Naam.
Mafrudhi ilikuwa istighfar ije baada ya madhambi kama tunavyofikiria sisi, lakini Mtume baada ya juhudi yote aliyofanya kufundisha watu, kwenda kupigana na mambo mengi, mwisho anaambiwa msabih Mola wako na ulete nini? Istighfar.
Sifar.
Tufundishwe sisi baada sala tufanye istighfar mara ngapi?
Naam. Mara tatu.
Mara tatu. Sasa mimi nikuulize wewe na mtazamaji pale, ikiwa baada ya mazuri tunatakiwa kuleta istighfar, je, ikiwa sisi ni waja wa madhambi?
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ikiwa baada ya kufanya jambo jema Mungu anakuambia ulete istighfar, vipi kwenye kufanya madhambi? Huyo ndio Sheikh Yusuf Abdi. Nirudi kwa Sheikh Nurdin Kishki. Sheikh Nurdin Kishki, leo katika mada ile kuna aya ambazo yani mimi binafsi nimehisi kama ndo leo nasikia aya ambayo inaonyesha kwamba wenzetu maswahaba walikuwa wana wiqaya, wana kinga mbili. Kinga moja ni kuwepo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kinga nyingine ni istighfar. Hili unalielezeaje? Manake hili lilitaka niseme lilivuruga vichwa vya watu, yani taamaki holi zima lilitoa kilio. Hebu unaweza kulielezea vipi?
Ni aya ya 33 katika Suratul Anfal. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na hakuwa Allah mwenye kuwaadhibu hao hali ya kuwa wewe Muhammad bado angali uko katikati yao, bado angali unaishi pamoja na wao. Kwa nini? Ta'dhiman wa ihtiraman laka ya Muhammadu. Hii ni kutokana na kukutukuza wewe na kukuheshimu wewe, kuleta gharqa, kuangamiza watu katika mji wako wakati wewe mwenyewe upo. Kisha Allah akasema, na hakuwa Allah mwenye kuwaadhibu hao hali ya kuwa wao wanafanya istighfar. Aya hii watu wengi iliwagusa, hasa wenye kuelewa maana ya aya hii ni pale tulipoweza kuvuta hisia na kupata shuur ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala bado anatupenda. Alituwekea wiqayatani, kinga mbili, ametuwekea dhamana mbili ya kuwa hivi vitu viwili ndivyo vitakavyonizuia mimi Allah nisiwaadhibu. Subhanallah, yani ni kinga kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kwetu kule Tanzania tunaita ni bima ambayo ni ya kinga, yani hupati matatizo hata kidogo. Ni nini na nini? Uwepo wa Mtume Muhammad ni dhamana, ni wiqaya, ni bima kwetu sisi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwisha ondoka. Sisi leo mimi na wewe tunakubaliana ya kuwa hatuna bahati. Wenzetu walikuwa wana kinga mbili, Muhammad ibn Abdullah na istighfar. Lakini mimi na wewe hatuna kinga mbili, hatujawahi kumuona Mtume, hatujawahi kuishi na Mtume. Sisi tumebakiwa na kinga moja, na hii yaonyesha Allah ni mwadilifu. Naam, Allah hakutaka kutudhulumu sisi ambao hatujawahi kumuona mtume wake. Angelisema kinga ni Muhammad peke yake tu, uwepo wake yeye tu, manake sisi ambao hakutujalia kuishi zama za Mtume Muhammad tungedhulumika. Lakini Muhammad kaondoka, imebaki jambo moja, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Hakuwa Allah mwenye kuadhibu wao hali ya kuwa wanaleta istighfar. Sasa kitu ambacho kimetusisimua sisi, tumebakiwa na njia moja, kinga moja, dhamana moja, lakini subhanallah tumeghafilika nayo, hatuikumbuki, tumeiacha, hatutaki kushikamana nayo. Tunajiamini nini? Hii ndio swali langu.
Labda mwisho kabisa Sheikh Nurdin Kishki, naona una zawadi au una tuzo hapa, zawadi yani kwa wale wachezaji wa mpira wanaweza kusema una kombe. Umekabidhiwa kombe. Labda unaweza kuelezea vipi juu ya hii?
Wallahi hii ni zawadi ambayo tumepewa leo katika jiji la Nairobi.
Baada ya kualikwa katika conference hii na vijana mashallah wa Kiislamu ambao wamethubutu, wamejaribu na wameweza biidhnillahi taala. Nasi tumekuwa ni miongoni mwa walioalikwa na wafikishaji wa darsa. Baada ya kumaliza wakatupa kumbukumbu hizi za heshima na dhikrayat kwamba asante kwa kutuitika na hii ni kumbukumbu yako, na sisi tumeipokea.
Inshallah, shukran. Sheikh Yusuf, na wewe nakuona una zawadi, una yako hii.
Yangu hapa.
Nayo ni Nairobi pia. Hebu tuambie.
Hii ya kutoka kwa kina Masawe.
Naam, tuambie kidogo.
La, jazakallah khair. Kwa hakika ni furaha, ni furaha.
Naam. Naam.
Wao wamejaribu kuabir. Kwa hakika mimi nasema sisi ni kuwashukuru wao, ule ukweli wa mambo. Unajua mtu anapokuwa amekufanya wewe uwe sababu ya kuweza kupata ajr ya wenye kukusikiliza, ya kuweza kuwa sababu wakupe nafasi kile ulichonacho kwenye mawazo yako, kwenye akili yako, ilmu unaoijua, watu wakakaa wote 1000 na zaidi kukusikiliza wewe.
Naam.
Sisi hakika wa kuwashukuru wao kwa ihsani hii ya kutupa sisi nafasi hiyo, na sio tu kuwa ni wale 1000, bal wana na vyombo vya habari ambavyo ile mihadhara tuliyoitoa itafika kwa mamilioni ya watu.
Naam.
Hivyo basi hatuwezi kuacha kabisa sisi kutoa shukurani zetu za dhati, lakini ila na wao waliona kuwa kule kutuita sisi tukaja na mazito yote tulionayo, kwa kuwa ni jambo la kheri na ndugu zetu, tukaacha makazi yetu tukaja kushirikiana na wao, ndipo wakaamua na wao watupe hii zawadi ambayo labda ukiangalia zawadi yenyewe ni maanawi, manake si mambo ya kwamba una njaa utakula ushibe au ni juisi sijui ni nini, yani kitu peleke ofisini basi ukumbuke tu.
Naam. Naam.
Pengine kwa wale ambao hawaelewi waweza kusema shekhe nini shekhe hii zawadi ni shekhe, afadhali ingekupa sijui kitu labda cha kofia nini, unaona.
Naam.
Lakini kwa wanaofahamu hakika hii ni zawadi kubwa sana, na sisi tumeipokea kwa taadhima na vile vile kwa heshima, na tunawaambia jazakumullah khairan.
Naam. Na mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, kama mlivyowasikia mashekhe, Sheikh Nuruddin Kishki kutoka nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, mwenyewe anasemaga jiji la gharama, aliishi kuhamahama. Lakini vile vile umemsikia al-akhi Sheikh Yusuf Abdi kutoka Mombasa, pale ambapo Mombasa, katika jiji hili la Mombasa kuna lugha zao ambazo wenyewe wamependa kuzizoea. Hata maandazi basi hayaitwi maandazi, maandazi yana jina lake. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada kutoka katika uwanja huu wa maeneo haya ya Saad Ali katika jiji hili la Nairobi. Ni mimi Abdullah Abdurrahmani Masawe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.